Wiki hii kumekuwa na thank you nyingi sana kwenye vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania. Thank you ni miongoni mwa maneno ambayo yanaogopwa sana hivi sasa na wapenzi na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania bwana. Thank you usije kumkuta mtu ambaye unamkubali sana ndani ya klabu yako pendwa na hutohitaji aondoke, ndio thank you ambapo inakuja kuuma. Mambo yako hivyo, na thank you iliweza kumkuta kocha Nabi na mambo kama hayo, na inaelezwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka Young Africans, huku tetesi nyingi zikizungumza kuhusiana pia na Fiston Kalala Mayele. Utafahamu pia Jumatatu ndipo ambapo rasmi mkataba wa kocha Nabi uliweza kumalizika mara baada ya ushindi wa goli 1-0 ambao waliweza kupata Young Africans dhidi ya kikosi cha Azam katika fainali ya kombe la shirikisho, na mkataba wa Nabi uliweza kumalizika, lakini pia mkataba wa Cedric Kaze ambaye ni kocha msaidizi wa klabu hii ya soka Young Africans uliweza kumalizika rasmi, na tukaambiwa kwamba wanaendelea na mazungumzo. Ni nini ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na Cedric Kaze? Karibu sana popote pale ulipo, ili uweze kuendelea kuzipata habari zetu. Pia make sure kwamba una subscribe ili uweze kuendelea kuzipata habari nyingi zaidi kuhusiana na michezo. Kocha msaidizi wa Young Africans Mrundi Cedric Kaze amekataa kusaini mkataba mpya na timu hiyo ya Young Africans, akitoa masharti magumu kwa uongozi ulioanza mazungumzo ambayo yalitarajiwa kukutana siku ya jana usiku, na waliweza kukutana ili kuweza pia kuanza kusaka kuchakata kuhusiana na kocha mpya. Mkataba wa Nabi unafahamu, nimekufahamisha hapo kwamba umemalizika sambamba na mkataba wa kocha Nabi mara baada ya kuweza kumalizika kwa fainali ya kombe la shirikisho. Mmoja wa mabosi wa kamati utendaji Young Africans aliweza kuiambia Champion ya Ijumaa siku jana mazungumzo yalishindwa kufikia mwafaka mzuri kati ya uongozi na Kaze ambaye ameomba afanyiwe marekebisho katika mkataba wake mpya. Na bosi huyo aliweza kuzungumza na kuweza kusema kwamba kikubwa ameyataka uongozi wa timu hiyo kuongeza ofa, kuongeza mkataba na mshahara ambao ni siri, ili waweze kuendelea kubaki pale Jangwani. Miongoni mwa masharti magumu sana ambayo Cedric Kaze ameweza kuwapa Young Africans ni kwamba yeye anataka awe kocha mkuu na sio kocha msaidizi kama ambavyo ilikuwa hapo awali akiwa msaidizi wa kocha Nasreddine Nabi. Mambo yako hivyo, na chochote ambacho kitaendelea kuhusiana na kocha Nabi, kocha Kaze tutakufahamisha hapa. Lakini pia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Young Africans aliweza kuzungumza. Huyu ni Ali Kamwe za kuzungumza, anasema bado mazungumzo yanaendelea kati ya uongozi na klabu na Kaze pamoja na watumishi wengine ambao mikataba yao inamalizika. Sasa taarifa ziko hivi na imesimamia hivi kuhusiana na kocha Kaze, vipi ataondoka ama vipi, sote tutakufahamisha kile ambacho kitaendelea kuhusiana na Young Africans. Je, thank you itamuhusu na vitu kama hivyo, tutaona na kusubiri kile ambacho kitaendelea kutokea, lakini subscribe ili uweze kuendelea kuzipata update nyingi zaidi ambazo zinahusiana na michezo, tetesi nyingi zaidi za kimichezo. Tunafahamu tunaelekea kwenye dirisha la usajili, kwa hivyo hizi ni taarifa ambazo zitakuwa nyingi nyingi sana.